Wakadhalika lamma kana an-nabii sallallahu alayhi wasallam fi Makkah, vivyo hivyo alipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam Makkah, wakana yusalli, alikuwa akisali, wayad'u, akiomba dua, akiwa ile sehemu inaitwa Hijri, kwenye Hijri pale kwenye Kaaba kuna Hijr. Wakana yusalli wa yad'u, alikuwa akisali huku akiomba dua akiwa sehemu hii kwenye Hijr. Yupo hapa ndani hapa bwana Mtume sallallahu kwenye Hijr. Kwenye dua yake akawa anasema ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahman. Akapita Abu Jahal Amr bin Hisham, huyu atukataza tusiwaombe waungu wengine, ana wawili huyu, Allah na Rahman. Akaenda kwa wenzake, jamani, Muhammad atukataza tusimuombe, tusiabudu zaidi ya Mola mmoja. Mimi nimemsikia kwa masikio yangu anawaomba waungu wake wawili, anamuomba Allah, anamuomba na Mungu wake Rahman. Na Rahmani tumjuaye ni ule wa Yamama, kule Yamama anapotokea Musailima al-Kadhab. Na yeye Musailima yule aliyedai unabii, katika majina aliyokuwa akijiita alikuwa akijiita Ar-Rahman. Ya'budu ilahain, anawaabudu waungu wawili Muhammad. Fa anzala Allahu ta'ala, Allah akateremsha aya, qul ud'u Allah, sema Muhammad, muombeni Allah kwa jina lake la Allah, au ud'u Ar-Rahmana, au muombeni Allah kwa jina lake Rahmani. Ayyamma tad'u, lolote katika hayo mtakayomuomba, falahu al-asmaul husna, eleweni kwamba ni yake yeye tu majina yote yaliyokuwa mazuri. Fa asmaullahi kathira, majina ya Allah ni mengi. Wa taaddudul asma, na kuwa mengi majina, la yadullu ala taaddudil musamma, si dalili juu ya kuwa wengi wale walioitwa kama walivyofahamu kina Abu Jahal. Wa inma yadullu ala azamati hadha almusamma, bali hujulisha juu ya utukufu alionao huyu aliyeitwa majina mengi haya, alladhi taaddadat asma'u, ambaye majina yake yamekuwa mengi, dalili juu ya ukubwa wake na utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Fashahid, kwa hiyo mahalu shahid katika haya, anna almushrikina yunkiruna asma Allah, ni kwamba washirikina wanayapinga majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faman nafa asma Allah, hivyo yeyote atakayeyapinga majina ya Allah, min alfiraqi dhalla, katika mapote yaliyopotea, kaljahamia, kama vile Jahamia, au nafa maaniha, au akawa amekanusha maana ya majina hayo, wa athbata alfadhaha, akawa amethibitisha lafudhi ya majina hayo, mfano Rahman kakubali, lakini kwamba kuna rahma akakataa. Kalmu'tazila, kama vile Mu'tazila, au nafa baadhi sifat, au akakanusha baadhi ya sifa, wa athbata ba'daha, na akathibitisha baadhi yake, kal asha'ira, kama walivyofanya Asha'ira. Muona hapa Asha'ira wana jarima ya kwamba wamekataa baadhi ya sifa za Allah. Tungekuwa na wakati tungelizitaja zile walizozikataa na wakakubali baadhi ya sifa za Allah, Asha'ira hao. Alafu atokea kule Zanzibar Othman Maalimu anawainua al-Asha'ira, anazungumza kwa kuwasifia na kuwaponda ahlus sunnah wal jamaa kina al-Imam al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi, anawasifu al-Asha'ira. Tumeona hapa kwamba Asha'ira wana jarima kwenye Uislamu, wana jarima. Jarima lao waliokuwa nalo kwamba wanazikataa baadhi ya sifa za Allah. Yawaje hali ya Muislamu akataae baadhi ya sifa za Allah ambazo kajisifia mwenyewe kwenye Qur'an au kasifiwa na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Awaje Muislamu huyu? Na hii kuonesha kwamba hana maarifa Uthman Maalim, hana maarifa. Qas min al-qussas, hatib layl, muokota kuni usiku, anayeshika majongoo na kitakata takataka zote abeba tu, anabeba kila ma habba wa dabba. Haya kwa sauti yake Sauti yake anawainua Ashaira, anawatukuza Ashaira, na Ashaira si katika Ahlus Sunnah wal Jamaa. Na wala asivurike ambaye anasema kwamba Mashafi wana Ash'ariyya. Ushafi'i na Ashaira vitu viwili tofauti. Shafi hakuwa katika Ashaira, itikadi yake al-Imam Shafi'i hakuwa katika Ashaira, itikadi ya Imam Shafi'i ni katika Ahlus Sunnah wal Jamaa, na vitabu vyake viko wazi katika hilo, na yale yaliyoandikwa na wanafunzi wake kina al-Imam al-Muzani, kina Yunus ibn Abd al-A'la na wengineo, ni shahid juu ya yale walionukuu kutoka kwa al-Imam Shafi'i. Hafahamu aqida ya Ash'ariyya. Kwa hiyo hakuna kwamba al-Ash'ari ash-Shafi'i, hakuna mambo hayo. Shafi'i katika Ahlus Sunna wal Jamaa. Halifahamu hilo Uthman Maalim. Amesimama mbele za watu, yuwazzi'u jahlahu yamnatan wa yasra, amwaga ujinga wake kulia na kushoto. Alhamdulillah, shekhe wetu Abu Yahya Hamad Nasr hafidhahu Allah ta'ala amempa nasib kiasi kidogo, na akamfanyia tahdid kwamba ukijaribu kuyajibu haya basi ni ugomvi huu usiokuwa na sulh. Hafidhahu Allah ta'ala baraka fi wasaddada ala alhaqi khuta. Hivi ndivyo wanavyotakiwa ahlu sunna, na atachapwa. Watu walikuwa wakimtamani muda mrefu, sasa amejiingiza mwenyewe katika mitego ya watu, asubiri kiyama chake. Wallahu almusta'an. Anasema au nafa ba'd as-sifat wa athbata ba'daha kal-ash'ira fa innahu yakunu warithan li ahli al-jahiliya. Unaona, atakuwa huyo amewarithi watu wa jahiliya, kawarithi kina Abu Jahal na kina Abu Lahabi na kina Uqba bin Abi Mu'ayt na kina Umayya bin Khalaf. Ashaira miongoni mwa hao kadhalika. Yeye anawainua Ashaira, anamponda Sheikh Albani rahmatullahi ta'ala alayhi, al-Imam Al-Albani shaykhuna al-Imam hasanat al-ayyam mufti diyar al-Sham bal alim diyar al-Islam Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Katika misingi ya Ashaira ambao sidhani kama anaifahamu Uthman Maalim, katika misingi yao katika aqida tu'radu as-sam'iyat ala al-aql, fama wafaqa minha عقل المتكلم من الأشاعرة وغيرهم قبله، وما خالفه تركه أو أوله أو حرفه تأويلا أو عطله تفويضا، كما هاتوا لو يسمى hapa. السمعيات الآيات والأحاديث، آية na hadith zinazozungumzia sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa Ashaira wanazipima kwenye akili zao kwanza, zaingia akilini au la. Zikiingia kwenye akili wakazikubali zachukuliwa, na zile ambazo zitakhalifiana na akili basi huyu mutakallim katika Ashaira harafahu ta'wilan, sifa hiyo anaifanyia ta'wil, anaikengeusha kwa kuifanyia ta'wil. Ndio yale tuliyosema, kullu nassin awhama tashbiha awilhu au attalahu tafwidan, au anaikataa jumla eti kwa kusema kwamba twairudisha ilmu yake kwa Allah, Allahu a'lam. Hiki ndio kipimo chao mbele ya sifa za Allah, wanatumia akili yao. Ashaira hawa wanainuliwa kweli wakawa juu mbele ya Uthman Maalim, hawa wako juu kuliko Ahlus Sunna wal Jamaa as-Salafiyun. Nasema kwamba amechezea, amevuka mstari mwekundu Uthman Maalim, amevuka mstari mwekundu, namuonea huruma.
Kiyama kitamshukia.